Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutuhudhurisha katika vikao hivi vitukufu, vikao vya kutaja Mwenyezi Mungu na kutaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nami nimeonekana kwamba niweze kuzungumza angalau dakika chache, lakini nyuma yetu kuna masada. Ukisoma katika ilmu al-mantiq kuna kitu akiita muqaddam na kuna tali, na mara nyingi muqaddam ndio hutangulia halafu ndio ije tali. Idha talaat shamsu fanaharu mawjudu, kwamba likichomoza jua basi ndio mchana hupatikana. Kwa hiyo annaharu tatawaqaf ala tului shams, mchana unatawaqaf ikiwa jua halijachomoza. Lakini pia kuna kitu akiita al-illa na kuna maalul. Unapoona moshi basi ujue kuna moto. Kwa hiyo moshi ule ni illa, maaluli ni ule moto. Tukiwakusudia wazee, sisi moshi tu, walivyochomoza wao ndio sisi tukaonekana, na ndio maana lazima tutasharafu na wao, kwa sababu lau si wao tusingeonekana sisi. Mwenyezi Mungu awabarikie na azidi kutupa baraka zao. Dakika ni chache nilizopewa na sistahiki kuzungumza mbele zao, lakini kwa sababu aliyenipa naye ni mkubwa wangu, kwa hiyo imekuwa ni amri. Al-amru min al-a'la ila dani liltizami lujubi. Kwa hiyo nitazungumza kwa uchache kwa kutekeleza amri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika suratu Yunus aya ya 58, qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na kwa rehma za Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyafrahu, kwa hayo na wafurahi, huwa khairum mimma yajma'un. Kila kitu sasa ni dalili, sio? Tuulizwe kwa nini useme qul bifadlillah, sema kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Fadhila simetajwa fadhila moja hapa, bora sema jamu fadhila za Mwenyezi Mungu. Hakusema fadhail, amesema fadhil, lakini ni masdaru mudhafu. Masdar ikiwa ni mudhafu taumu, fadhila za Mungu, rehema za Mungu, pamoja na ikhtilafu ya ulama kwamba fadhila ni Qur'ani, ni Uislamu, rehma ni mtume, ni janna. Lakini kwa tafsiru al-Qur'an bil Qur'an ni kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kwa hiyo rehma hapa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi hapa tuko kumfurahikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mwenyezi Mungu akasema qul bifadlillah, Wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu. Na kwa jumla hii iliyokuja yatufahamisha hapa kwamba kuna istiqlalul farhi bikulli wahidin minhuma, twaweza kufurahi na kimoja kimoja tu. Ikiwa tutachukua kwamba fadhila ni Uislamu, basi tutaweza kufurahikia kwa Uislamu tu, ya tukafanya hadhara kwa ajili ya kufurahikia Uislamu. Ikiwa tutasema ni Qur'ani, tuweza kufanya hadhara kwa ajili ya kusherehekea nini? Uislamu. Ikiwa rehma tutasema ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio hapo imetukusanya. Kwa sababu gani? Qul bifadlillah wa birahmatihi, bei imerudia mara mbili, harufu jari. Maanake mara nyingi ikija atfu ina maana ya kupunguza. Ndake useme jaa Muhammadun wa jaa Aliyu, lakini sasa hii wao ya kupunguzia kwamba jaa Muhammadun wa Aliyu. Kwa hiyo ilikuwa pia waweza kusema qul bifadlillah wa rahmatihi, lakini akasema wa birahmatihi. Kwa nini bei imeingia? Kwamba waweza kufurahia kimoja kimoja katika hivi. Fabidhalika falyafrahu, kwa hayo yaliyotajwa hiyo fadhila na rahma, falyafrahu, na wafurahi. Lakini maamuli yameondoshwa. Falyafrahu bimadha, ni ile ile kule nyuma, bifadlillah wa birahmati. Lakini sasa mbele haiko, imeondoshwa kwa maana. Inapoondoshwa maamuli basi huenea taumu, kwamba nyinyi mnavyofurahi mufurahi kwa namna yoyote ambayo mwaweza kufurahi, msipetuke tu mipaka. Hiyo ndio maana ya kuondoshwa maamuli. Wallahu yahdi ila dari salam. Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u ila dari salami. Maamuli iko wapi? Anawalingania kina nani ila dari salami? Lakini angalia kule mbele, wa yahdi man yasha. Kwenye yahdi man yasha akamtaja maamuli, kwa sababu hii haienei. Wallahu yad'u ila dari salam bimaana yad'u ibadahu, huwalingania waja. Al-ibad ni ismu ama, lakini wayahdi mayasha ila siratim, kwa sababu hii ni akhasu min al-aami, ikabidi atajwe maamuli kwamba hawa wanaoongozwa hawa ni khususia, si umumia. Kwa hiyo hata sisi tuna haki ya kumfurahikia Mtume Muhammad, hata tugaregare kwenye matope kwa ajili ya Mtume Muhammad, sawa tu, mujarrad tusipetuke mipaka. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia, man ahabbani kana mai fil janna. Man ni umumi, yoyote atakayenipenda mimi basi huyo ndakuwa naye katika pepo. Laula alhawa lam turqi daman ala talali wala ariqta li dhikri albani wal ala.
Nabii Muhammad.
Sisi tumetoka huko mbali huko, watu wametoka tangia Tanga, wengine masharifu wametoka Lamu. Ni yale mapenzi tu ndio yamewavuta, wakaona hakuna kulala, kila wakimfikiria mtume aswaliwa huko, usingizi haukushuka. Amin tadhakuri jiranin bidhi salami mazalta dama anjara min muqlatin bidami. Imam Busiri anavyoeleza, yani amefikia hatua kwa kumpenda mtume, kwa kumfikiri mtume, kwa kumwaza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, machozi yake na damu vimechangamana, huwezi kujua damu ni ipi na machozi ni yapi. Ndio maana mazajta daman hakutumia ikhtilat, maana kuna mazji na kuna ikhtilat. Mazji kama tulivyosoma katika ilmu ya nahau, kuna tarkibul mazji, yani tarkibul mazji ni kuichanganya ismu na ismu kwa namna ambayo huwezi kupambanua kwamba hii ilikuwa hapa na hii ilikuwa hapa, kama Baala Bakka. So kaona ni ismu moja, lakini kumbe kuna Baala na kuna Bakka. Kwa hiyo akachanganya yale machozi na damu, ikawa haifahamiki machozi ni yapi na damu ni ipi. Lakini hayo yote ni kwa ajili ya kumfikiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama tutamfikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tutampenda Mtume, tutamtia Mtume katika nyoyo zetu, tutaweza kufaulu. Na hayo yote hayawezi kuwa ila ni kwa ilmu. Manake ukishamjua mtu ndio utaweza kumthamini. Ukishajua yule nani ndio utajua thamani yake. Lakini ikiwa humjui, utamwacha tu apita zake aenda, hujui thamani yake. Ndio maana tukahimizwa sana tusome. Man fatahu ta'limu waqta shababihi fakabbir alayhi arba'a liwafati wa dhatul fata wallahi bila ilmi wattuqa idha lam yakuna fala itibara lidhatihi. Imamu Shafi asema mtu akikosa ilmu ujanani, wewe mpigeni takbirani kashakufa.
Nabii Muhammad.
Wa dhatul fata bila ilmi wattuqa, dhati ya kijana ni ilmu na uchamungu, sio ilmu tu, ilmu na uchamungu. Idha lam yakuna fala itibara lidhati, ikiwa wewe huna ilmu huna uchamungu, basi hakuna mazingatio katika ujana wako. Kwa hiyo katika hadhara kama hizi zitufundishe pia kujitahidi kusoma, si kuhudhuria tu kwenye mawalid, lakini darasani hatuhudhurii. Kwa sababu baada ya safu hizi zikiondoka, ikiwa sisi ni kupiga matari tu, wale jamaa watatushinda wale, maana wasoma, na si lazima tusome tutetee haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe baraka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia atupe baraka kwa hudhuri ya mabwana wakubwa hawa kutoka katika safari ya mbali ambao ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka hapa. Kwa haya aliyozungumza, Mwenyezi Mungu ayathibitishe, yaingie katika vifua vyetu na tuweze kuyafanyia kazi. Wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante UstadhYaseen, Mwenyezi Mungu akujalie, Allah akubariki. Kwa meza iliyohudhuria